Amen. Niwatie moyo. Nataka nieleze thamani au value ya mwanamke kanisani. Umuhimu wa mwanamke kanisani. Mnanielewa? Nikisema thamani mnaelewa? Umuhimu mnaelewa? Kwamba mwanamke ndiye kiumbe muhimu sana kwenye mwili wa Kristo. Kwa Kinyarwanda mnasemaje? Uru? Ehe. Nataka nieleze thamani. Unajua, moja ya vitu vingi ambavyo vimefanya, nilikuwa napita kwenye makanisa mengi huko mjini ya wenzetu yamefungwa, mengine wameuzisha wakachukua wale wenzetu. Lakini ukifuatilia kwa nini yale makanisa yamefungwa, ukifanya utafiti utagundua, ukifanya kujua kwa nini yamefungwa, utagundua yale makanisa yalifika mahali yalikuwa hayatambui thamani ya mwanamke kanisani. Walipomsukumia mwanamke nje ya system ya uongozi, system ya kuendesha mambo kanisani, makanisa yakafa. Kwa sababu gani? Uhai wa kanisa unategemea mwanamke. Nitawapa mifano michache ili muelewe. Umewahi kujiuliza kwa nini kitabu kile cha Zaburi, mnaita Zaburi? Zaburi? Nye mnamuitaje kwa lugha ya Zaburi? 60 na 68. 68. 60 na ngapi? Na 8, halafu mstari ule wa 11. 11. 60.
68.
Ule mstari ule wa 11.
Umurongo wa 11.
Unaweza ukasoma kwa Kiruga? Sijui ndio Kiruga au ndio lugha ya taifa.
Ndiyo. Ubwoko bwawe bwatuye muri wo, Mana witeguriye umunyamubabaro kubwo kugira neza kwawe. Amen.
Kiswahili hapa nasema hiyo 11, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Okay, nasomye bitandukanye kuko izi Bibiliya ziratandukanye na ziriya. Ni ukuvuga ngo twebwe kuri izi zacu ni umurongo wa 12. Ni ukuvuga ngo kuri izi zacu ni umurongo wa 12 uvuga ngo Umwami Imana yatanze itegeko, abagore bamamaza inkuru baba benshi. Amen.
Wanawake ni jeshi kubwa. Na kusomea hii mistari wakati nafafanua ili uweze kuelewa. Ukisoma tena Yeremia
Yeremiya kandi,
Yeremia mlango wa 9
Yeremiya 9
mstari ule wa 17.
ku 11, 17.
Wa 17.
Mlango wa 9 mstari wa 17.
9:17.
Ehe, anasemaje? Kwenye hiyo hapo umeshafika? Kwa Kiswahili anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje wakatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Ndio.
Anasema maana sauti ya maombolezo imesikika katika Sayuni.
Amen.
Sasa
Mu yacu ni 16. Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati: mutekereze kandi muhamagare abagore bazi kuboroga baze, mutumire abagore b'abahanga baze, kandi batebuke batuborogere, kugira ngo amaso yacu avemo amarira atemba n'ibihene byacu bihongobokemo amazi. Amen.
Amen. Kwa nini nimesoma hii mistari na mingine nitawasomea ya Agano Jipya? Kwa nini nimesoma hii mistari? Nataka uone thamani ya mwanamke katika kanisa tangu Agano la Kale. Mnaelewa nikisema Agano la Kale? Tangu Agano la Kale, thamani ya mwanamke. Ninapofundisha masomo mara nyingi ya wanawake, kuna wakati nafundisha changamoto za mwanamke au challenges ambazo mwanamke anazipitia. Huwa ninaeleza changamoto kama 11 hivi, tutakuja kuziangalia wakati mwingine.
Changamoto ni impinduka,
Yani ile challenge ambazo mwanamke anapitia. Huwa
impinduka abagore bacamo.
yani kuna mambo ambayo mwanamke anayapitia. Huwa ninawaambia moja ya changamoto kubwa ni kuwa mwanamke. Yaani kuwa mwanamke hiyo nini? Ni changamoto kuwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndio kiumbe ambacho kinafanya mambo mengi, lakini bahati mbaya mambo yake hayatambuliki. Yaani nitumie lugha ngumu kidogo, wanaume watanisamehe. Yaani ni kwamba wanawake kwa bahati mbaya mnaishi na vipofu wenye macho. Mnaelewa nikisema vipofu wenye macho? Yaani Biblia inasema mna macho ya kuona lakini hamuoni. Yaani umewahi kuishi na kipofu asiye na macho? Yaani kipofu aliye na macho, ana macho lakini haoni. Umewahi kuona watu wa namna hiyo? Kuna mwanaume mmoja aliwahi kuja kwangu akaniambia, mchungaji, niombee. Nikasema kwa nini? Akasema kwa sababu mke wangu ni mzigo sana. Nikasema kwa nini? Hafanyi chochote, yupo tu nyumbani, hana kazi yoyote. Moyoni nikajua tu huyu mama na kazi ngumu ya kuishi na kipofu mwenye macho. Anayo lakini haoni. Nikasema ngoja nisaidie angalau kama mtu ni kipofu, ushike mkono umwambie hii ni nini, aseme hii ni kitabu, hii ni nini, hiki ni nini. Alafu baadaye muulize, unaposema hakuna kitu hapa, kumbe vipo, ila mimi nilikuwa sijaviona. So nikasema huyu nimsaidie kwa kuwa ana macho lakini ni kipofu. Nikasema umesema mke wako ni mzigo? Akasema eh.
Hafanyi chochote. Nikamwambia pole sana. Sasa asante. Kwa umekuja nikuombee. Mungu anipe neema ya kuishi naye. Nikasema, oh. Una watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema, he, kweli mke wako ni mzigo. Nikasema una watoto watano hajakusaidia hata mmoja. Umebeba mimba zote tano. Umeenda leba peke yako. Umelia, umezaa mtoto wa kwanza, mke wako anakuangalia tu. Umezaa mtoto wa pili anakuangalia tu. Paka wa tano umenyonyesha mwenyewe, yeye yuko tu anakula tu. Hey, mwenzetu uko na tabu. Akasema unamaanisha nini? Nikasema najaribu tu kupima huo mzigo ulio nao. Kwa sababu sisi wenzio tuna watoto, lakini aliyebeba mimba wake zetu, walionyonyesha wake zetu, na hatukuwalipa. Wamebeba mimba bila kuwalipa, wamenyonyesha maziwa yao, bili ya maziwa hatujawahi kulipa. Wamebeba watoto migongoni. Si unajua Afrika hakuna vibaisikeli. Mgongo wako ndio baisikeli yako. Wamebeba, yani wewe umebeba mwenyewe. Mke wako yupo tu, hakusaidii. Sasa liolewa hapo kufanya nini kama watoto nazaa wewe? Wewe ndio unabeba mimba, yeye yuko anakula tu. Nikasema kweli mwenzetu una mzigo. Nikamwambia ni kwa sababu unaamka asubuhi, wewe ndio unaosha vyombo, wewe ndio unafagia nyumba, wewe ndio unaogesha watoto, unawapeleka shule, unawapokea, unawaraza, unakuwa wa mwisho kulala ukiraza watoto, ukifunga madirisha, ukifunga nini, unaamka asubuhi tena unapikia chai, unampikia na yeye, unamfulia na nguo zake. Hey, kweli unahitaji maombi. Tunahitaji tukuombee, Mungu akusaidie. Akaniangalia. Akasema mbona sikuelewi? Nikasema hunielewi? Wewe si umesema mke wako ni mzigo? Akasema eh. Nikasema ndio naeleza huo mzigo jinsi ambavyo ulivyokulemea, jinsi ambavyo umeshindwa kuubeba. Akasema ha, kwani wanaume wanabeba mimba? Nikasema kwa hiyo aliyebeba watoto watano ni nani? Ni yeye. Aliyekwenda leba ni nani? Ni yeye. Aliyenyonyesha ni nani? Ni yeye. Anayewaogesha ni nani? Ni yeye. Anayewapikia ni yeye. Anayewafulia nguo ni yeye. Anayewapeleka ni yeye. Yaani kila kitu ni yeye. Ni yeye. Yaani nikasema huu wimbo mbona hii pambio inaitika ni yeye. Ni yeye. Nikasema sasa mpaka hapo mzigo ni nani? Nikasema mpaka hapo nani aliyebeba mzigo wa mwenzake? Akasema mchungaji naondoka. Akasema unaenda wapi? Akasema narudi nyumbani. Nikasema unaondokaje na sija kuombea? Akasema mpaka hapo nimegundua mimi ndio mzigo. Nikamwambia ni wewe. Wamama Mungu aliwaleta kwetu. Nikasema usomage Biblia? Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa pili mstari wa 18. 18. Nyie mnasema 10 na ngapi? Uchumi na minane. Uchumi na Ukisoma ile mstari inasema Mungu akamwangalia Adamu. Maana Adamu si alitangulia, lakini akaona anavyoteseka. Kila kitu kimekwama. Kuna wakati analala njaa, matunda yapo. Anasubiri mpaka nyani, mnaelewa nyani? Wale monkey. Monkey au tumbili au mnaita manini hapo? Wale monkey, nyani, ikima. Inkima. Mpaka wale inkima watikise matunda, yeye ndo aokote. Adamu. Yaani Mungu akaona hiki kiumbe kinakufa hiki. Kinakufa wakati nimekipa kila kitu. Maji yapo, matunda yapo, anakufa njaa.
Mungu akamwangalia akasema, huyu si vema awe peke yake, si vema awe nini? Akasema nitamfanyia nani? Msaidizi atakayemsaidia. Unajua siku zote kitu kinachofanyiwa usaidizi kimekwama, hakisongi. Unajua kuna wakati bahati nzuri leo wanaume hawapo, kwa hiyo niko huru na msikawaambie kama nimesema. Unajua sisi wanaume sometime tunaishi kama walemavu hivi. Mnafahamu walemavu? Eh? Wale ambao disable, eh? Wale ambao uwezo wake kila kitu anasubiri kusukumwa, apelekwe toilet, arudishwe, apelekwe huku, kwa sababu yeye uwezo wa mikono, miguu, sijui kila kitu hawezi. Wanaume tuko hivyo, ni walemavu ambao Mungu alituletea nyie mtusukume. Unajua mwanaume anaweza kashinda njaa nyumbani wakati kuna kila kitu. Unga upo, samaki zipo, nyama ipo, mafuta yapo, gesi ipo, kila kitu kipo, sahani zipo, anapiga miayo. Yuko anakuuliza where are you? Unamuuliza bado niko job. Kwa unataka tufe njaa. Unamuuliza mimi mbona nimeacha kila kitu hapo nyumbani, sikuondoka na jiko na mafiga na chungu ipo na masufuria na sahani. Ukiwasha hako ndi inawaka moto. Ukichukua sufuria ukaweka hapo, ukakatakata nyama ukaweka, zitaiva. Maji yatachemuka. Utasonga nini? Lakini yuko hapo kwa sofa. Yuko ufanye haka. Wakati kuna kila kitu hapo nyumbani. Hebu niambie, huyu ni mzima huyu? Sio mlemavu. Unafika, unapika chai. Hata ile mikono ukileta chupa pale, hata ile mikono ya kufungua ile chupa hana. Anakuambia fungua, fungua. Hata mikono ya kwenda kuchukua kikombe kuweka hapo hana. Uweke kikombe wewe, umimine chai mule, alafu akwambie weka sukari vijiko viwili. Yani yeye hawezi. Ukoroge wewe, kama ni asali uweke wewe, umkoroge, ufanye kila kitu, kama mikate upake burubendi, peanut, umwekee hapo. Anatamani kusema nilishe. Wakati huo unapambana na watoto. Na wanasema mam. Alafu unapambana na litoto likubwa. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo sisi ni kama walemavu fulani hivi. Ndio maana wakati mwingine na washangaa wa mama wanapo complain kuhusu sisi, wanapolalamika kuhusu sisi. Najiuliza wanalalamika hawatujui, wakati hata Mungu alituonea huruma. Wao wanashindwaje kutuonea huruma? Kwa sababu Mungu alituonea huruma akasema, hey, si vyema wewe peke yake. Alafu mkaletwa nyie mje mkutusaidia. Alafu bado na wewe unalaumu. Mume wangu simuelewi. Yaani kuna we unielewi. Alitangulia Mungu kuto kunielewa. Mnanisikia ninachokisema? Yaani nataka naeleza haya, kichwa chako kifunguke, ujue mwanamke ni kitu cha thamani sana, ambacho kwa lugha nyingine ndio maana Biblia imetumia ni jeshi. Hakuna jeshi linaundwa bila kuwa na sehemu ya kukomboa. Mnaelewa kukomboa? Eh? Maana yake nyie ni wakombozi. Ni jeshi la ukombozi, yani ni ukombozi. Sasa watu wanafikiria nyie ni wakombozi wa familia tu. No, ni wakombozi pia wa kanisa. Usikute huyo mwingine naye anapiga hajara kutoka asubuhi. Haleluya. Nyie ni wakombozi, sio tu wakombozi wa familia, ni wakombozi pia wa nini? Wa kanisa. Yaani ili kanisa lisonge mbele, Lazima hilo kanisa lipewe wamama, ndio wasimame kulisukuma. Nataka niwaambie, ukiona mahali popote kanisa limesonga mbele, wako wamama wenye nguvu. Wako wamama wenye nguvu ndio wanafanya hilo kanisa linasonga. Ndio maana wachungaji, ngoja nitoe siri, ila msiende kuwaambia wanaume, ibaki siri yenu hapa. Kuna wamama ambao wana kifua cha kutunza siri. Mnaweza kutunza? Mko na chest ya kutunza secret? Mnayo? Msiende kuambia wanaume. Maombi ya wachungaji wote ni Mungu niinulie wanawake ambao watakuwa na nguvu kiuchumi, kimawazo, kwa sababu anajua kazi yake itakuwa rahisi. Wamama nyie ni watu muhimu sana kwenye kanisa, kwa sababu mimi nimeona kule kwetu Tanzania, asilimia kubwa ya makanisa yanayosogea ni yale yaliyo na wanawake wengi. Unajua hamwezi kunielewa, sisi kule Afrika wanaume wanapungua kanisani. Kwaya inayoitwa kwaya ya kanisa inajaa wamama. Pako unaweza ukafikiri ni kwaya ya wanawake. Wanaume wachache walioko, mmoja anapiga keyboard, mwingine magitaa, mwingine si fundi mitambo, yaani wanaume bila kumpa kanafasi ka kazi humuoni kanisani. Lakini wamama wana mzigo wa kutumika kanisani hata kama hujampa cheo chochote. Yupo kanisani anapambana. Vyeo vingine anajipa mwenyewe. Hamjawahi kuona hapa wamama tukiwa na mikutano wamama, hata kama yeye sio shemasi sio nani, wanaokota makopo, wanapanga viti, hana kacheo kokote, anajipa. Wanaume ibada ikiisha, sho, wako nje wanasema mama nani yuko wapi tuondoke. Mama yuko kule anasafisha kanisa. Mwambie afanye haraka. Ni makanisa machache ambayo unaweza ukakutana na mwanaume ana mzigo na kazi, mkutano kisha anasaidiana na wamama kuokota makopo. Si unajuaga huko Marekani, huko Uingereza na Marekani kuna Wakristo ambao yani wako Marekani lakini bado akili ya Afrika iko kichwani. Wako Uingereza lakini bado akili ya Afrika iko kichwani. Yani anakuja kanisani, mnampa maji anakunywa, akimaliza analiacha kopo hapo. Wakisema muenende kwa amani ya Bwana, anainuka. Unajiuliza, hivi akili haimwambii kwamba ili kopo linakaa kwenye dustbin? Anaondoka, yuko huru. Kuna wakati mwingine wengine wanatafuna bigiji anai kwenye kiti. Unajua bado Afrika iko wapi? Iko kichwani. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wengine ni rahisi kumtoa mtu Afrika ukamleta Ulaya, ila ni kazi kutoa Afrika kwenye kichwa chake. Kuna wengi wako Ulaya lakini wanaishi na nini? Afrika kichwani. Lakini ona wamama wanavyojituma kanisani. Na sio tu kipindi hiki, hata kipindi cha Yesu waliomsaidia sana Yesu ni wamama. Kuna wengine wanasema kwa nini Yesu alichagua wanafunzi 12 lakini wote walikuwa ni wanaume? Hiyo ni desturi ya Kiyahudi. Desturi ya nini? Ya Kiyahudi. Wayahudi walikuwa wanapambana sana kumweka chini mwanamke. Walifika mahali wakawa wanahisi mtu ni mwanaume, mwanamke ni kifaa cha kazi. Umewahi kusoma ile kitabu kile cha Mithali 10 na Mithali mnaita nini?
Mithali ni migani.
Miga? Okay. 18 chumi na mstari ule wa 22.
Mstari wa 22. Unajua wamama mnakafurahia haka kamstari ni kwa sababu hamjawahi kufikiri. Mnakasoma tu mnakapokea. Ukifikiri unaweza ukakasirika. Sasa ngoja niwakasirishe. Machumi 8 na mstari wa 22. Anasema hivi, hebu angalia ndio uelewe Wayahudi walivyokuwa namuona mwanamke kama nani. Anasema hivi kwenye Kiswahili, apataye mke apata nini? Kitu chema, naye ajipatia kibali kwa nani? Kwa Bwana. Apataye mke apata kitu. Kwa lugha hiyo wanasemaje?
Ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka.
Sasa swali,
Ikibazo rero,
mwanamke ni kitu ni mtu? Yaani anayepata ndio mtu, kinachopatikana ni kitu. Why? Yaani kipindi hicho Wayahudi waliona kama mwanamke ni kifaa cha kazi. Mimi nakumbuka hata kule kwetu kabila letu lilikuwa la ajabu sana. Mwanamke hakuhesabiwa kwenye watu, alihesabiwa kwenye vitu. Yaani mtu anasema na ng'ombe 5, wanawake 6, sina mbwa ngapi, sina punda ngapi.
ni ngo
Yaani mali zake. Mpaka ilifika mahali mwanaume akipiga mke wake, mke haruhusiwi kuzuia fimbo, kwa sababu mwenye mali anapiga. Anatakiwa mwambie mme wangu, hapo napopiga kuna mfupa, piga kwenye steki.
ngo nta
Yaani akishika fimbo hivi anashitakiwa. Wazee wanamuita wanasema, kwani ulishika fimbo wakati mwenye mali anapiga? Hey, zilikuwa zinauma. Ungevumilia. Yaani mume wako anakupiga unazuia. Unataka mpige nani?
wafashe
Hivi mwanamke ni mtu ni kitu? Unaona? Ndio maana hata wakati Yesu anaanza ilibidi achague mitume 10 na ngapi?
na mbere
12 wanaume. Lakini waliosukuma hiyo kazi sio hawa 10, ni wamama ambao Yesu alijua hata wasipotajwa kwenye vyeo watatajwa kwenye kazi.
abakomeje ubwo
Ndio maana unaona kanisa la kwanza wamama wanatajwa kwenye kazi. Na unaangalia hata wakati ule wa mateso, Yesu wakati anateswa, hawa 11 10 na ngapi walikimbia wote
n'igihe Yesu yari ku musaraba bose barahunze,
wakaenda kujificha. Yesu akabaki na nani?
Yesu yasigaranye abandi, asigaranye n'abantu
Na wamama. Wanaume wawili, Biblia inasema hawa kina Yohana walikuwa mbali.
abagabo kure nabo
Biblia inasema wakamfuata Yesu kwa mbali, lakini waliokuwa karibu naye
bariko babirebera kure, ariko
ni wamama, ndio waliompa nini? Maji. Kunywa maji kidogo jipoze. Walikuwa na Yesu mpaka wakati wa mateso. Wameenda naye mpaka pale msalabani.
bakajana ku musaraba
Mpaka pale Yesu anamwambia sasa, mmoja amejitokeza hapo. Yesu anawaambia mtazame mama, mtazame mwanao, mtazame mama. Lakini wengine wanafunzi wote wamejifungia. Wanajua huu ndio mwisho wa huduma.
ngo uwari wahasigaye
Aliyekuwa kiongozi wetu amekamatwa, ameuawa, sisi ndio kwisha. Kina Petro kila mmoja anakumbuka nyavu zake, kina Mathayo wanakumbuka kazi zao za kutoza ushuru, sijui kina nani. Habari ya huduma imeshakufa ndani yao.
kera umurimo wari wamaze
Lakini wamama walikuwa pamoja na Yesu. Hata wakati Yesu amewekwa kaburini, waliowahi asubuhi waende wakapake mwili wa Yesu mafuta ni nani?
kumwe nabo
Wanaume walikuwa wapi? Kwa sababu wanasema lile jiwe liliviringishwa na wanaume wenye nguvu 24. Hawa wamama wanatembea njiani wanajiuliza, nani atakayetusaidia kufanya nini?
kumusiga amavuta
Kulitoa lile jiwe, maana wanaume ambao wangetusaidia wamefanyaje? Wamekimbia, hawapo.
Wametuachia. Wamama wameenda. Ukisoma ile Luka 24 mstari ule wa kwanza mpaka 12, anazungumza habari za hao wamama ambao wameamka asubuhi wanataka wakampake Yesu mafuta. Na ndio maana waliokuwa wa kwanza kushuhudia miongoni mwa wale wafuasi wa Yesu, waliokuwa wa kwanza kushuhudia ufufuo walikuwa ni akina nani? Wanawake. Ndio wakaenda kuambia wanaume wako kwenye nyumba wanahema.
Baragenda
Ndio wamama wanasema, hey, nani?
bari barababwira ati
Ni sisi, kuna nini? Tulienda kaburini, halafu tumekuta Yesu ameshafufuka kama alivyosema. Ehe, imekuwaje? Tumemkuta malaika, amesemaje? Amesema twende tukaonane wapi? Galilaya. Waliotoa taarifa ni nani?
wanawake
Hivi bila wanawake wanafunzi wangekutana na Yesu kule Galilaya? Wanaume wote wamejifungia ndani.
abagabo babara
Ndio maana nasema mnapaswa muone thamani ya mwanamke kanisani, kwa sababu hawa ndio walimpenda Yesu hata wakati wa mateso.
aba nibo
So ukiwa na wanawake kanisani, uko na watu wenye nguvu
bayo
ambao wanaweza kusukuma kazi. Nilikuwa nawaambia kule Afrika kwamba ili muendelee kuwa na wanaume kanisani, tafuteni tu vyeo, kwa sababu wanaume bila vyeo hawaji kanisani. Nikasema tafuta tu vyeo, mwape uzee, mwape unini, wengine wawe na kazi tu ya kuhesabu watu, wengine kutuliza kelele, wengine sikufanya nini.
utabahaye bakunze kanisa ubabwire ngo iki iki iki, ahubwo bakomeze baze
Mwagawie tu vyeo ili angalau waendelee kuja kanisani, kwa sababu bila kuwapa tu vyeo wanaume hamuwaoni.
ariko utabahaye utuzi icyubahiro mu kanisa hasi
Lakini wamama wangapi ambao wanajaa kanisani hana cheo chochote? Hawana shida, wao wanampenda Yesu. Na tukisema jamani, tutakuwa na ugeni wa kupika, wamama hata kama hana chochote tupo. Hey, jamani tukae sisi. Kwa hiyo ukiwa na wamama wanaojitambua kanisani, kazi ya kuongoza kanisa ni nyepesi. Lakini kama viongozi wa kanisa ukawa na wamama hawajitambui, utauona mzigo.
kuyobora kuyobora
Mimi nakumbuka kule Tanzania maendeleo mengi ukiyaona kanisani wamama.
abamama nabo batiyizi
Kuna wakati wanatusurprise, unashangaa tu wamepamba madhabahu, mnaingia ndani
hari igihe rimwe muza mugira gutya usanga babagize surprise, bashizeho amabara,
wanakuambia wamama, oh, sisi ni kukaa na kupiga makofi. Ndio maana kama unataka kanisa liendelee, waombee wamama washike hela, kwa sababu wao kuchanga michango kwa ajili ya kazi ya Mungu hawana shida. Kwa sababu wana saikolojia wanasema mwanamke akiambiwa jambo anatenda, alafu ndo anaanza kufikiri.
amafaranga yabo bagira
Mwanaume anafikiri kwanza kabla ya kutenda.
ati umugore ndabanza
Ndio maana unakuta wakati mwingine baraka zikishuka kanisani, wanaokuwa wa kwanza kubarikiwa ni wanawake, kwa sababu wao wanajimwaga, lakini mwanaume anafikiria ili
ati ati mbere y'uko analyse
jamani tuchange michango kwa ajili ya tunataka hizo hela
aya mafaranga amafaranga umugabo
wanaume. Lakini wamama wanachanga kwanza, alafu ndo wanauliza kwa hiyo tutafanyia nini?
azabanza akayatanga, bamara bakabaza batese batanze nayo y'abagabo bakabona ko ati nawe umugabo aya mafaranga agaragara.
Lakini kishatoa tayari. Mwanaume anataka kujua atafanyia nini kabla ya kutoa. Unaona? Haleluya. So ukiwa nakumbuka wale ambao wanamfahamu Moses Kurora. Wangapi mwahi kumsikia kule Afrika? Moses Kurora. Unajua Moses Kurora alikuwa mhubiri wa ajabu sana.
Moses Kurora
Alikuwa mhubiri ambaye yani alikuwa ana mzigo sana kwa ajili ya Injili. Na kwenye mikutano yake sadaka zilikuwa zinakusanywa nyingi, lakini zote wanakula wachungaji hao.
yari umukozi
Yeye anachojali hapo ni apate nauli ya kwenda mkutano mwingine, kama watamkumbuka tunguo twa kuvaa kama nini, lakini hiyo mihela mingine wanagawana watu wake hapo.
kuvuga ngo mu
Sasa siku moja wamama wakafikiria, Wakasema huyu baba anakaribia kuzeeka, hana gari.
Ni ukwigendera akaja kwigurira n'ihuzu.
Wamama tupo. Wakajiorganize wamama Tanzania nzima, wakasema tutamnunulia gari. Unajua gari lake la kwanza kuendesha ainunuliwa na wamama. Wanaume wasema iende mbele injili, iende mbele, hawafikiri.
Abagore barashaka nibo baba
Lakini wamama wakafikiria.
kuko
Mimi nimeona makanisa mengi kule Tanzania, wachungaji wengi wanavaa suti za wamama, lakini za wanaume ni kazi. Makanisa mengi wanavaa viatu vya yaani kuna wamama wanafikiria tu, wanasema mwaka huu Christmas wachungaji tutawanunulia suti na viatu.
abakozi benshi bambara amakoti
Mwaka huu tutamsoma mama mchungaji sina nini hivi.
ati ko huwa mubona gusa abagabo baguye
Mwaka huu tutafanya hiki na hiki. Yaani wamama haupiti mwaka hawajafanya kitu kwa ajili ya watumishi, hawajafanya kitu kwa ajili ya kanisa.
ntibashobora
Wamama wakiwa na nguvu, yani vitu vingi humo kanisani vinazaliwa, vinafanyika.
berekana ibintu byinshi bikoreka
Kwa sababu wamama ndio wabeba mzigo. Mimi nakumbuka nilipomuoa mke wangu, mimi nilikuwa sifikiri, nilijua sebule imekamilika kila kitu.
bafite umutwe
Lakini alipofika akasema, mbona nyumba iko hivi? Nikamwambia kwani ina shida gani? Unajua alianza kubadilisha kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Ndio maana anawaambiaga wamama nani wa baba, wakati mwingine ukishika hela mpe mke wako.
ntabwo yari arabona amaze kwinjira mu
Hawa wanawake wana jicho la tai, mnamuelewa tai?
kitahari hari ikintu kitahari
Yule mwewe akiwa juu anaona mpaka chini, alafu anashuka, mnamuita nani?
ikizu ni ikizu nyine inyunda.
Inyunda. Yule mwewe
Tayi
anashuka, amechukua kitu, ana macho makali.
ndi
Ndio mwanamke. Mwanamke ana macho ya tofauti tofauti na sisi.
umugore ikizu
Ndio maana mwanamke hata kienda kwenye maduka haya, nawaambiaga wanaume, usiende naye kama huna hela, utaaibika.
tayi rero
Wana macho yanaona. Utasikia akakanguo ka Baraka, akakanguo ka Sara, akakanguo ka nani. Anakusanya moyoni, naomba tu Baba, nafunga hayo macho, mimi hela sina, yanakusanya tu.
ayo niyo madorori
Alafu anasema ehe, hizi sahani kule ndani zimepungua, hizi zinatakiwa hizi.
ati habe n'iyo winjira mu iduka akaba yatangiye iki gikombe, iki kiyiko ati kirabereye mu rugo,
Alafu vijiko hivi ni vizuri kwa wageni. Alafu ye macho yanaona mbali. Sisi wala.
atari ku mugabo,
Sasa kuna wakati mimi nikitoka safari nakuta sebule imebadilika.
atari ku mugabo.
Ameweka hiki, ameweka hiki. Naingia chumbani, sio kitanda tulichokuwa tunalalia.
Ati hari igihe nza ninjira mu ngasanga ibintu, nkabona ayandi masahani, nkabona
Aishaweka kingine na hata ile neti tu, ameweka nyingine, mablanketi mengine.
igihe nigendeye ngasanga igitanda cyahindutse, nkabona ibindi,
Najiuliza, mi kazi yangu ni kushangaa tu.
ati nkabaho gusa mbaye ndangara,
Hey, nai,
mbaye ndangara gusa.
Sebuleni sio ameweka hiki, sio amefanya hiki.
Usanga mbese
Kuna kipindi aliniambia ETV haitakiwi.
umugore yahinduye ibintu,
Kaambia kwani? Akasema kadogo hakaendani.
yarebye n'umuntu ngo uyitereke,
Mama, si tunaangalia. Akasema hapana, hii sio. Tukaenda mjini, nikasema atachagua ya kawaida.
arabizi
Alichagua TV kubwa, anasema hii hapa. Mke wangu hii mami, anasema lipa.
ati ni undi ati
Nikalipa.
nakubwiye ngo uyirihe
Kwa sababu nyie mnaona mbali.
kuko buba.
Mnaona mbali. Sasa ukiwa na wamama kanisani ambao wanaona mbali, hilo kanisa lazima liende mbele.
Amen.
Yaani ambao wako na macho ya tai,
Iryo torero
wakiangalia kwenye kanisa wanagundua hapa kuna mapungufu. Wanajiorganize, wanafanya. Wanaume ni
abagore barigeranya
Amen.
bakamenya ko uko bagikora atari ko abagore
Ambao wana macho, wanajua nini kifanyike, tufanye nini sasa. Ndio maana umoja wa kina mama ukiwa na nguvu, hilo kanisa lazima limove, lazima liende mbele.
kanisa ryose
Lakini umoja wa kina mama ukiwa legelege, kazi itakuwa ngumu sana.
ritera imbere, atari ko kanisa.
Wewe nenda makanisa yote, tembelea, alafu waulize nani alifanya hapa, nani alifanya, utasikia wamama, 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 kwa sababu ndio wenye kushika kanisa. Haleluya! Wenye ndio wenye kushika kanisa. Unajua kwa nini? Kuna wakati nikifundisha masuala ya wanandoa nasema wamama wanafanya vitu vizuri kwa sababu kwanza wamejiaminisha wataishi maisha marefu, kwa sababu wanawake wote wanajua sisi wanaume tutatangulia kufa. Yaani mwanamke ukiishi naye anajua anaishi na marehemu mtarajiwa.
Aravuze
Na kwa sababu ya kukiri, na kweli wamama wanaishi miaka mingi.
bazi kuko
Ndio maana mimi mke wangu wakati wote maswali yanayoniuliza ni ukiondoka yeye ataishije?
wateguye babazi icyo ari cyo cyose uzapfa.
Sio mimi yeye akiondoka mimi nitaishije. Ah, hiyo haimo kwenye kichwa.
Ati kandi niko biza bigenda, abagore nibo bakunze kurama,
Ni sasa tutazungumza mambo mengi wakati tunaongea mambo ya ndoa, wanaume kuandaa wake zao kisaikolojia. Unajua moja ya vitu ambavyo vinawatesa wanawake, huwa siku zote huwa nafundishaka nasema mwanamke anateswa na mambo manne kwenye kichwa chake. Moja, la kwanza analoteswa nalo ni je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au kuna wezi?
bagira ibibazo
Hiyo wasiwasi. Ya pili, wasiwasi yake ambayo na hivi, huyu mume tutaishi mpaka lini?
biremereye. Umugore
Hivi tutaishi mpaka kufa au hapo mbele ataniacha?
ikindi umugabo uzasaza ntazagera
Ndio maana wakati wote mwanaume akikosana na mwanamke, swali la kwanza, umechoka na mimi, unataka kuniacha? Yaani wanahisi kama hawatamaliza mwendo.
hari igihe
Anatembea na mke na mume, lakini ana mashaka naye.
akajana bagenda
Jambo la tatu ni hivi, hizi mali, kwa mfano akifa, si wengine mnafanya maendeleo kule nyumbani, mnajenga nyumba, mmenunua mashamba, mmefanya nini.
bajya kugura amazu
Wasiwasi wa kila mwanamke ni zile mali, atikitokea huyu mwenzangu akaondoka, hivi zile mali na mimi
umugabo
au ndo zitakuwa zimeenda, wale ndugu wa mume wangu wataniachia kweli?
izi parasera bene wabo bazondekera.
Ndio maana nampenda sana Kagame. Sasa hivi alishaweka sheria,
Nicyo bita Kagame,
ukiandikisha nyumba, mashamba, nini, majina
nicyo bita Kagame yashyizeho avuga ngo
ni mawili. Alijua ili kuwaondolea wasiwasi wa mama wayaone na majina yao, kwamba mmoja kienda la kwangu lipo.
inzu, amaparaseri abantu babiri
Amen. Ndio wasiwasi. Ya pili, ya nne ambayo mwanamke ana wasiwasi nayo ni ndio hiyo kwamba naishi na marehemu mtarajiwa wakati wote ataenda.
yabitegeka bene umugore agenda uti
Ndio maana si wanaume hatukikoroma kidogo, mama sa anaishi kama unakata roho.
abantu
Basi sisi ni wakwenda. Ya mama, na sisi tuna safari ndefu. So kwa sababu mwanamke anajua Mungu amewapa courage ya kuamini Mungu amekupa miaka mingi. Wanafanya vitu wakijua watavifaidi, watavitumia kwa muda mrefu.
bazi kuko Imana yabahaye imyaka myinshi kandi bazi kunguka bazabikora igihe kirekire.
Hawana ule moyo wa kuona wivu kutumika kanisani. Hawana hiyo. Wanaachilia sadaka zao, wanaachilia mawazo yao, tufanye hiki, tufanye hiki. Na ndio maana nasemaga mara nyingi, umoja wa kina mama ukiwa na viongozi wenye maono, kanisa lazima liende. Kanisa lazima litamove. Lakini ili kanisa liende lazima uwe na wamama ambao wanafikiri, ni mathinkers, watu ambao wana mawazo ya kuona mbali, wana jicho la nini?
Iyerekwa lazima itorero bitera bagira amaso yo kureba kure, bafite ijisho rya ingo yandi, ijisho rya bakareba bakamenya
Jicho la tai. Wanaona mbali, wakiangalia wanaona hapa kanisani kuna vitu vimepungua. Wanaona kabisa hiki tunaweza tukafanya nini. Na unajua nchi za kwenu hizi ni nchi za mabili.
dukore.
Nilienda nchi moja nikakuta wamama wameshika mabili wamegawana.
Hari Kimwe nagiye
Kuna wengine wangapi wanalipa umeme, si wengine wangapi wanalipa maji, wengine wangapi.
bagafata amabire babiri bakavuga ngo tuzokora iki, twebwe tuzokora iki, twebwe tuzokora bategura ngo bakiyungikanya nk'ababiri bakavuga ati twebwe tuzokora amabire, cyangwa bakavuga ngo
Pastor hapo ni kazi yake ni haleluya, kazi ya Bwana iye. Anajua wamama waishamaliza kila kitu. Lakini ukiwa na wamama hivi, wanaume hivi.
ati abagabo baraho
Mchungaji mmoja alifunga kanisa kule Marekani. Wachungaji watatu walifunga makanisa.
bamwe abahungu batatu bafunze amatorero yabo, ati bakigisha ntibatanga amaturo.
Alikuwa na waumini wengi kanisani, hawatoi sadaka. Anatoa yeye, anatumika mkazi, ndo analipa mabili ya kanisa. Akasema hey, na mimi natakiwa kusomesha watoto, kufanya maendeleo.
Uwo abo bo bariha amabwiriza y'itorero,
Natunza watu sio wagonjwa, hawatoi sadaka. Tunasema kipindi chombo cha sadaka wanakiangalia kama kina corona. Tunaweka namba mbele za hapa mnalipaka kwa simu, account mnaweka.
bakazana akawunti,
Wanaweka, mtu anashika simu utafikiri anatoa, kumbe yuko Facebook, yuko WhatsApp, yuko ni hatoi.
ati barashyiraho namba zo gushyiraho amafaranga.
Akasema wananitania. Siku moja Jumapili
Ati abagabo bafite amatelefoni ukagira ngo amafaranga, ati kumbe bari kuri WhatsApp na Facebook.
amehubiri, amehubiri kufika mwisho, akasema Wakristo haleluya, amen. Hii ndio ibada ya mwisho kusali hapa.
Ati abagabo baratura, ati bukeye baravuga bataha, igihe kirageze rero ntituzosubira gusengera
Akasema hii kichumba na kabidhi mwenye nyumba abadilishe biashara. Mimi nimeona nitafilisika. Hamtoi sadaka, mabili yako mengi, lakini hakuna anayefikiria. Kwa sababu hiyo mimi nafunga kanisa.
ntekereza kuri jewe nkizi itorero
Wakafikiria natania.
kugira ngo none
Walipokuja Jumapili wakakuta manguo, mnaita manguo, yamepangwa hapo.
baje gusenga basanga
Muuza manguo anawauliza, karibu customer.
inzu yahindutse
Karibu, karibu mchague. Tuna nguo mpya kutoka Uturuki, karibu.
binjiye arababwira ngo karibu mugure amahuzu.
Wamama, hii si ni chachi yetu. Akasema, mbona ilifungwa?
Noneho ngo isi itorero
Mwenye nyumba amebadilisha, mimi ndio ona sasa.
kera bafunze ryahindutse iguriro.
Maana pastor aliwaambia kila mtu achague kanisa ambalo atasali bila kutoa sadaka.
Ati pasiteri arababwira wese
Mwende mkachague makanisa ambayo hawatoagi sadaka.
gende mushake amakanisa badatangamo amaturo.
Na mimi nitachagua, nitarudi kwa baba yangu aliyenipa nianzishe kanisa. Lakini unajua walioumia sana mle ni nani?
Ati ese ababaye aho ni bande?
Ni wamama. Kwa sababu wamama ndio wenye kanisa. Kiukweli, msiwaambie wanaume, kiukweli wamama ndio wenye nini?
Ba nyiri kanisa. Ati kubyukuri aba
Ndio wenye kanisa. Kwa sababu hawa ndio wanaitwa jeshi kubwa.
nibo ingabo, bo bitwa ingabo
Wamama ndio wakabaki wanalia, kanisa letu. Lakini wakagundua ni sisi tulizembea, hatukumsaidia mchungaji, hatukuwa na jicho la tai kuona hizi haya mabili hizi haya tunafanyaje wamama, tunagawanaje mabili hizi haya, tunasaidieje pastor wetu asiwe na pressure, awe na uwezo wa kuandaa neno na mafundisho na maombi, tupunguze mahali ambapo sadaka hazifiki sisi tufike.
ni ba bagore batangiye barigaya batagenze dufasha umwungeri wacu dufasha iyo kugabura tumufasha
Hatukuwa na mawazo. Sasa kanisa imefungwa, wamama wakawa nabaki wanakaa humo penuni, lakini wanaume amefunga, sawa tu, wanatawanyika wanaenda.
none naho abagore abagabo bugaye sawa tu
Lakini wamama ndio wanasema, jamani, mimi sijazoea kanisa nyingine, chachi hii ndio nilizoea.
abagabo bakarira ryacu twari turimenyereye, twari turi kumwe
Hasulizoea bila kubeba majukumu, bila kubeba mabills. Wangapi wanajua kanisa lina mabili? Mnaita mabili?
Bills.
Bills. Wangapi wanajua inayo? Moja.
Ati ese muzi ko ikanisa rigira amabiri?
Mnafanyaje?
Murabizi?
Yaani bili ya kwanza ambayo unaikumbuka ni ipi?
Irya mbere ni irihe? Bili zigira
Kulipa ukumbi. Nani anayepaswa kulipa? Bili ya pili umeme, kwa sababu waya haijatoka mbinguni, ni ya Mwingereza. Ya pili, ya tatu maji. Maji nayo mnalipa. Kwa sababu hayatoki wapi? Mbinguni. Kuna Marekani mmoja alikinga maji ya mvua, akawa anamwagilia bustani nini, serikali kamkamata. Unatumia maji yetu. Akasema si ya mvua. Akasema unafikiri mvua inapita kwenye anga la nani?
Hata hayo mawingu ni ya serikali. Unapaswa kulipa bili. Tunakufunga. Walimwandikia si dola elfu ngapi, si 60 si ngapi. Alipe pole pole. Fikiria mpaka maji ya mvua. Wanataka mtu uende ukajitambulishe serikalini, mimi nakusanya maji ya mvua, waseme mtakuwa unachangia ngapi? Labda dola 100 kwa mwaka, waseme sawa. Bili. Bili zingine tumesema rent ya nyumba, umeme, maji, internet. Kuuza haya. Sio kwamba wachungaji mlienda kuchukua mlima Sinai hivi vyombo.
Hapa.
Hamkuomba kwamba baba tunaanzisha kazi, shusha spika, shusha maiki.
Hapana.
Zote hizi
Ni watu kuuza.
ni watu kuuza. Amen. Hivi mnamuelewaje yule ambaye anasema tunatoa hela wachungaji wanakula, tunatoa hela tunapeleka kwenye matumbo ya wachungaji?
Tanga amaturo abapasiteri.
Huyo mtu ziko sawa kweli?
Ati uwo muntu kweri karatekereza.
Anaelewa mabilizi ya kanisa?
Atese karatekereza.
Sisi mnatutoa wapi? Siku moja nisema angalau mwe mnatusema, mwe mnatupa. Tuseme tunakula, hata wakitusema ni sawa. Unajua inauma watu wanakusema alafu uli chochote. Mimi nawaangaliaga watu mitandaoni humo wakitukana, ukiweka mahubiri nini? Ah, wewe unatafuta hela. Unatafuta hela. Wewe unakula sadaka. Alafu hajawahi kutuma. Sasa nakula sadaka za nani? Kama nakula za wenzako, wewe zinakuumaje sasa? Hujawahi hata kufanya nini? Si unajuaga mimi ndio mhubiri ambaye watu wananipenda sana, lakini ni ngumu kunisaidia.
Bareba pasiteri yigisha
Wanafurahi tu, hey, Mgogo, hey. Wananiacha.
faranga z'ikanisa faranga
Kwani nasema uongo? Wangapi wamewahi kunisikiliza kwa mtandao?
atari kumuhaye mukora ntaki
Eh? Mara ngapi umetuma? Hata paundi moja. Kwamba ni support Mgogo anunue internet, ni support Mgogo awalipe hao vijana ambao wanakatakata hizo clip. Umewahi? Lakini mnampenda Mgogo. Mnampenda sana. Ila pambane na hali yake. Mimi napendwa. Yaani kama ningekuwa na watu ambao wangesema hata wanasupport senti, sio paundi moja, senti, kazi yangu ingekuwa nyepesi sana. Kwa sababu nikiweka tu mahubiri, kuna mahubiri mengine tuliweka juzi hapo, milioni 3 wameangalia kipande. Hebu hao milioni 3 wangesema tuna support hata kasenti, si ningekuwa mbali? Ningekuwa hata sihitaji hata kusema mnikatie tiketi. Mimi mwenyewe ningekuwa nakata. Lakini wote hapa mnasema amen. Mnatoa komenti pale, ubarikiwe. Asante. Utafikiri zile komenti nazikusanya napeleka benki wanipe hela. Sasa hivi ukiwa na watu waliojaza ameni ameni, hiyo akaunti itaenda kwa ameni. Ndivyo ilivyo kanisani. Yaani kuna watu ambao analipenda kanisa, tukianza kucheza kisirimba anakimbia kule, anakuja hapa, anazunguka humu ndani mpaka na sweat. Unamuuliza hizo keyboard ambazo zinapigwa
wamubaza mbese
kisirimba, unafikiri zilitoka mbinguni?
n'igisirimba hari icyo wakoze
Hizo maiki na muziki unafikiri ulitoka wapi? Si ni sadaka? Lakini mtu hawazi. Sasa tunatoa mafaranga, wachungaji wanakula mafaranga. Wachungaji ndio keyboard, wachungaji ndio umeme, wachungaji ndio maji, wachungaji ndio viti vya kanisa, wachungaji ndio renti.
uvuga ngo abungere utekereza ibindi
Jamani, niko nawaambia wenzenu huko. Unajua uzuri wangu mimi ni kusema ukweli, kwa sababu hata nikiwahurumia, kwani sasa si bora tu niwaambie ukweli. Na wachungaji wenu hawezi kusema kwa sababu wanawachunga kutoka Januari. Mimi niko na siku 4 tu hapa, niwatwange niende. Sina shida, sina shida. Ndio maana kazi yetu sisi haina pressure. Hii kazi nafanya mimi haina pressure.
Kwa sababu nikifika hapa nahubiri, siwazi wagonjwa, siwazi waliokufa, siwazi si vitu gani. Mimi ni kuhubiri na kulala na kuamka chai, na mmeniweka kanyumba kazuri, nachemsha chai tu hapo na kula na lala, majuisi yako hapo na nashusha na naangalia hii hapana, hii na kwenye na pressure ya nini?
Pangiye kabisa inzu nziza
Amen. Lakini nilikuwa nawaambia wenzenu huko, hakuna kazi ngumu kama kuwa mchungaji Uingereza.
mwampangiye neza ariko nta kindi
Kwa mchungaji Uingereza, Marekani, Australia, Ubelgiji, Ufaransa, kwenye makanisa haya ya Kiafrika, kama hujaitwa una mwezi huu umeiacha.
muri ibi bihugu byo hanze n'aya makanisa atutarahamwe uzakora umwaka muri hunge
Hii kuchunga huku kunahitaji moyo, kwa sababu unatunza watu ambao wote wanatumika lakini hawatoi zaka, wanakuangalia tu.
ati kuyobora abantu bose b'abanyakazi ariko
Wote wanapata hela, hawatoi sadaka, wanakuangalia.
abantu amafaranga bakureba gusa.
Hata wakitaka kutoa sadaka, anakuja na ngumi kubwa kama ya mpiga ngumi Tyson, ngumi kubwa kabisa, ameweka kapaundi.
Ati bene baje gutanga atakaza yapfunyitse gutya, ati wagira utyo ukabona agashizemo
Akitoa paundi nyingi 5, hizo ndo anakuja nazo kwa madaha. Twamtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye na mtumiki.
ni amafaranga 5 ashizemo
Akiweka hiyo paundi 5,
kandi ariko waje ugasanga yashizemo
utasikia tunatoa mafaranga hatuoni maendeleo.
ari amapawundi 5
Unajiuliza, hii paundi 5 kanisa ilipaswa inunue gari ziwe zinatupitia kwa paundi 5. Hiyo hiyo paundi 5 iongezee, tulipe renti, tulipe maji, tulipe umeme, na wengine ndio kabisa hawapiti hata mbele kutoa, wanawapisha wengine tu pita. Yeye yuko tu hapo, ila kikiimbwa kisirimba, hey, anavyoruka, yuko tu hapo, yuko tu hapo kutoa.
Aterekaga ababyeyi atukunda simba atariko gutanga
Yaani anakimisi kisirimba kuliko kumtumikia Mungu kwa sadaka zake.
akumvira igisirimbi
Mpaka wakati mwingine unajiuliza, hivi tungekuwa na akili kama ya wazungu, kila kitu kingekuwa kinatolewa kwa password. Yaani kwamba kama hujaweka chochote kisirimba miguu haiendi mpaka upanchi kadi ndio miguu inafunguka. Tungekuwa mbali sana. Yaani kama hujagusa na kadi ile ya benki miguu ina.
tugatanga ati tukabona kubyina ati zokora
Wamama, mmekasirika?
naho ubundi ukabanza ukabyina ariko gutanga
Hamjakasirika? So ili kazi iende, lazima kuwe na wamama wenye jicho la nini?
bakwiriye kuba bafite
La tai, waone mahitaji.
ijisho ry'ikizu bakwiriye kuba dufite
Hivi maswali mengine sio rahisi kuuliza kwa sababu najua hayatajibiwa.
ati
Kwa sababu ukiuliza hawa wachungaji wenu mnawalipa shilingi ngapi, ni maswali ambayo yatakuwa magumu.
bakwiriye kubaza kandi wenda ntibabisubiza inobabaza ikibazo cy'aba abungeri banyu ko mubahemba
Atakayejua labda mama pastor mme wake zinaingiaga njui ngapi.
wenda birabakomereye
Ni makanisa machache sana ambayo wachungaji wanalipwa. Na hata kama watalipwa, watalipwa tu kwa kuwekea mafuta ya gari, si nani.
kanisa menshi abungeri
Lakini makanisa mengi ya Ulaya ya Waafrika hayalipi wachungaji.
n'amakanisa menshi yo mu Burayi kandi y'Abanyafurika baza bariha
Hawapokei chochote.
ati baza baba
Ila wao wanasaidia Wakristo wao.
ariko ibo bara
Si ndio? Mnafikiri ni haki? Pastor simame hapa kila wakati, haleluya, haleluya. Alafu mnasema atalipwa mbinguni. Kwani nyie mmeahirisha? Nyie hamwendi.
bazamuriha mu ijuru.
Yesu alisema hivi, watamuta wale akina Petro walimuuliza Yesu akasema, mzee mwalimu, sisi tumeacha kila kitu tutumike na wewe, tutapata nini?
Ati mwe byose turagukurikira tuzahabwa
Akamwambia msijali, mara 100 duniani kisha uzima wa milele.
ntimugire icyo mutekereza tuzahabwa inshuro isi kandi
Lakini sasa makanisa mengi ya Ulaya wachungaji wanatumikia uzima Wa milele.
amakanisa yo mu Burayi Twakurira mu bwami bwo mu ijuru, ariko ibyo hasi ndahazi iyi mara mbiri.
Hii mara 100 wameachana nayo. Ni ngumu kutumika hapa. Ndio wakati mwingine unajiuliza hata watu wanagombea vyeo, wanagombea nini, kila mmoja anataka, unajiuliza wanagombea. Hii ni kazi ya kujitolea. Yaani kuwa mchungaji Ulaya na Marekani si wapi, ni kuwa volunteer. Unakubali kumtumikia Mungu ukisema tu Bwana utanilipa uhai na uzima. Kwa sababu hata ukimuuliza leo mama mchungaji au mchungaji kwamba kuna ka message fulani hivi kanaanza na confirmed.
Your website is the center of your online business. Help protect it from online threats with website security. A protected site will also help you search ranking. Get peace of mind for your online business today with GoDaddy.
Si kuna ka message kale kanaandikwa confirmed. Yaani mtu akikutumia hela inasema received from, si ndio? Ukiwauliza wachungaji uto tu message tunaingia tungapi kwa wiki? Pastor, usionyeshe dalili kama, usionyeshe ishara kama zinaingia au haziingii, lakini ujibu tu kule moyoni.
Ndiyo, unajibu moyoni.
Unajibu moyoni. Jibu moyoni kale ka message. Unajua tule tu message tunasomaga pole pole. Ukisikia received unakasogeza. Ujue ni nani huyu mwenye akili kanisani anayenijua mimi ni baba yake wa kiroho, angalau ninywe kasoda. Ni nani? Unaliona ndiko nini majina yale ndo ya Mungu, si nini? Unafurahi, unatiwa moyo. Unajua hakuna kitu kama unafanya kazi alafu watu wanakutia moyo. Binadamu ndivyo tulivyoumbwa. Hivi wamama, unajisikiaje umepika chakula, unampakulia mume wako, anakula tu, hata nguruwe inamshinda kushukuru. Hata nguruwe kule Afrika ukiwekea chakula inakushukuru. Alafu unalisha mume, hata asante. Unajisikiaje?
Ingurube.
Watoto ndio wanashukuru. Mom, thank you mom, thank you. Unawaitikia watoto huku unamwangalia huyu aliyekula bila kushukuru.
Ati abe n'abana
Unawaitikia asante wanangu, asante kwa kushukuru, alafu unamwangalia huyu ambaye,
wakoze, wakoze mama, wakoze.
kwa sababu mwanadamu tunaishi kwa motivation.
N'abantu bose babayeho kuba mu
Mtu anapokumotivate anakufanya uwe na power ya kuendelea kufanya vizuri. Unafikiri sisi ndio kama nilivyosema kwamba watu wengi hawachangii huduma, lakini angalau unasoma message watu wanakutia moyo, asante pastor, unatusaidia sana baba. Mwingine anatoa na ushuhuda, mwingine tukiacha namba pale anakufuata WhatsApp, hayo uliyosema ni kweli baba, mimi anasimulia neno hili limeniponya, asante baba.
gusa abantu
Unatiwa moyo kwamba hey, kumbe mafundisho yanasaidia watu.
Oh, nawe
Amen. Hey, wewe ukutane tu na meseji za wanaokutukana mpaka mwisho,
kwakira mesa
si unavunjika moyo? Sasa mimi nikisoma wamenitukana 10, wameshukuru watu 500. Sasa hawa 10 najua ni kawaida.
ugasanga abantu 10 bavuze, 5 yashimye.
Hakuna ng'ombe mzuri amenona anakosa mifupa. Unajua tu hawa ni mifupa hawa. Lakini hawa walio wengi wanaokubali kazi anakumotivate.
10 bavuze ariko 50 bashimye.
Sasa kuna wakati mwingine wachungaji wetu wanakosa motivation kutoka kwa watu wanaowachunga. Watu wako tayari tu kumtumia message, papa umeamkaje papa? Aliwaambia atakufa kesho. Ni mzima, lakini angalau atiwe moyo na chochote. Nazungumza kwa wale wanaotumika. Wengi wenu hata nyie wenyewe mnasaidiwa Uwezo huo hamuna. Lakini wale ambao wanatumika kukumbuka kwamba yuko pastor, kukumbuka. Na mbaya zaidi, samahani nikiongea hii,
Atariko kandi hari
najua mtanipeleka polisi. Maana huku ukiwasema watu utasikia police come here, someone disturbing. Sasa kujikuta niko huko natumikia serikali ya Uingereza. Sasa umewadisturb watu. Lakini nikisikia mnaita, niko na passport, nakimbia airport sha naenda. Niko nasema hakuna kitu kinauma kama unachunga watu wako, halafu hao watu wako hawakukumbuki wewe, wanatuma hela Afrika, sijui kuna nabii gani, sijui mtume nani, sijui nani huko, hela zina world limit.
nta kindi kintu kiza kibabaza iyo ariko ba bantu uyobora ntibazi ifaranga zabo zija muri Afurika zikaja Kongo bagahana kabagahana.
Wanajiuliza hivi huyu ndio mchungaji wa huyu, maana hela ndio zina.
Noneho bakazasigara babaza ati: "Ese niwe mwungeri?
Halafu huyu pastor wake ambaye yuko hapa na sweat kila siku hapokei.
Uyu pasiteri niwe mwungeri wiyuha ibyuya ntacyo bamufasha."
Kuna tumutu tuko Kenya, tuko Tanzania, tuko Kongo huko, Rwanda, si wapi, anamtishia tishia. Siku hizi wako manabii matapeli, anakutishia. Anasema Bwana ameniambia uko wapi? Niko Uingereza. Naiona roho ya mauti juu yako, unakaribia kufa. Hey. Unataka tuiondoe? Baba, tuma paundi 10,000.
Ati umuntu uriya
Hey. Anza na 5,000 kama huna. Natafuta baba.
akakubwira ati: "Ko ndabona umugabo wawe ari hanze," akamuhanura akamuha ati: "Ko ndabona
Anakula hizo kama utampata tena hewani. Wakati pastor wako anayekufundisha kila siku hapokei.
uri hejuru,
Matapeli wa mitandaoni wanakusanya.
ikintu kikuri hejuru."
Unajua inauma.
Yamara akakubwira ati: "None tumusenge," ati wamusengera akamwoherereza amafaranga, ariko pasiteri uramwibuka nta mutego
Inauma kabisa. Umefunga ndoa ya mtu, umefanya kila kitu, umefanya nini na nini, akiumwa unakimbia, akifanya alafu hela wewe ufaidiki hata kidogo. Sio kwamba hawa wachungaji wanafanya ili walipwe na nyie, lakini angalau kuonyesha kwamba wanahudumia watu wenye akili.
bakaza bamuhanura ngo bamubwira ngo umugabo wawe ndamubona musengere, bakamusengera.
Alafu ukipata matatizo unakuja kanisa.
Kazi
Nitaka kuongea maneno magumu, ngoja hayo niachane nayo. Kwa sababu nitaka kusema hivi kwamba
kuvuga gutya
mnauelewaje utapeli au wizi mstaarabu? Unajua wizi ni kula kitu cha mtu bila taarifa, unaamua tu kukichukua. Sasa kwa mfano wewe hauinvest kwenye hiyo kanisa yako, ila ukipata matatizo unataka kanisa lisaidie wewe, wakati pesa zako wewe zinaenda wapi?
kuko wowe utagira icyo utanga
Rwanda. Matatizo hupeleki Rwanda, unapeleka hapa.
uzanirwa
Yaani ule sadaka za wenzako.
ariko ikibazo ukeneye
Sasa ndio nitaka kusema hiyo, sasa hiyo sitasema. Sitasema. Amen. Wamama muwe na macho kama tai kuona mahitaji ya nini?
yataye amaso yego
Ya kanisa.
kumenya
Yaani wamama nyie ndio wenye kanisa, mkiliacha halitamufu.
itorero reka
Lakini nyie mkikomaa nalo mtafika mbele. Nimewaambia makanisa mengine hayo ambayo ya wazungu walishafunga, wanaume walijidai wao ndio wanaweza kuendesha makanisa, yamefungwa.
itorero ryanyu
Lakini wangewapa kipaumbele wa mama na kuwapa nguvu, hata leo yangekuwa na njaa. Kwa sababu ngoja niwaambie siri moja. Wamama ndio wanaoshika mara nyingi mambo ya kiroho kwenye familia. Ili mtoto aende kanisa ni mama. Ili mtoto ashike Mungu ni nani? Ni mama. Na ndio maana Paulo alijua akasema, Timotheo si nani yule, anamwambia waambie hao wanawake wawafundishe watoto wao. Kwa nini hakuwaagiza wanaume? Kwa nini aliagiza wanawake na wazee na wawafundishe wanawake vijana walioolewa, wawafundishe watoto wao? Kwa nini? Kwa sababu mzigo wa kulea watoto pale nyumbani, mambo ya kiroho, ni mama. Mama kizembea, watoto wanaacha kanisa.
none
Lakini kama mama kakiwa Kakiwa hamasisha watoto twende kanisa, kanisa muhimu, kanisa. Maana watoto wa Uingereza huwezi kumforce, inabidi uanze naye mbali, umbembeleze, my son, my daughter, I love you, tomorrow we going to church, okay, yeah. Umwahidi kabisa, nitakubaia na nitakununulia nani katoto mama nakabembeleza mpaka katoto mwisho katapenda kanisa. Wakicheza hapa unakaambia inuka na wewe cheza, unakatia moyo, mwisho kanaanza kupenda nini? Kanisa. Mama akisisitiza watoto wake vizuri hawezi kuacha kanisa, kwa sababu mama ndio mtu yuko karibu na watoto wake. Amen. Tunaelewana wa mama? So thamani ya mwanamke kanisani ni mtu wa muhimu sana. Ili kanisa li move liende, lazima kuwe na wamama wenye mzigo. Oh, kumbe muda umekimbia. Niulize kama kuna swali, maana hapa mnakimbia tena wamama mkapike, mtawakuta viumbe vyenu mmechelewa. Naambia mbona lakini jiko lilikuwepo, mimi nisonge ugali. Ndio maana nikifundisha wamama, semina ya wamama, nawaambia nyie ambao mlitoka na wanaume Afrika, mwende nao polepole. Msiseme huku tumefika 50-50, 50 50, equality. Huko tuko, mtawaua hao wazee, kwa sababu wao walitoka kule walirogwa wakarogeka. Mwende nao polepole. Amen. Ndio. Wewe unafikiri wanaume ambao walitoka Afrika, kama mzee wangu umwambia apike sombe, ataweza? Wewe wapi sombe? Apike sijui nini. Anatamani angekusaidia lakini
Ne próbáld ki otthon, próbáld ki a nyaraláson. Foglalj most a szállás.hu-n 10-20% kedvezménnyel VIP tagként. Szállás.hu.
Úgy is lett.
alisharogwa akarogeka. Kwa hiyo itabidi tu mama pastor pambane na hali yake. Kuna wakati tuna wanaume ambao walitoka Afrika anajitahidi kusaidia kuosha vyombo, unakuta bado viko na mavyakula vyakula. We mbona haija nani? Mbona haijasafishika? Hey, basi malizia. Unamwambia sijui pika hiki, ameunguza. Yaani mengine mwende nao polepole. Hao watoto waliozaliwa huku au wataweza ku catch up. Lakini hao waliotoka Afrika mwende nao polepole. Mwende nao polepole kabisa. Kuna vitu hawataweza hata mfanyeje. Amen. Usiogope, usiogope. Kama mtu anapiga pokea tu. Kanisa sio polisi. Wala sio wapi. Sio kapishana na gari ya mshahara. Kuna mtu ana swali? Maana kuna mtu anamuuliza nikutumie hela sasa hivi. Unapokea unasema tuma. Ibada itaendelea na hela zinatumwa. Kuna mtu ana swali? Thamani ya mwanamke kanisani. Wamama tumeelewana? Thamani ya mwanamke wapi? Kanisani. Mwanamke awe na jicho la nini? La tai, kuona mahitaji ya nini? Ya kanisa, na ya bebe, kwa sababu kanisa linawategemea. Amen. Mkijipanga mkajiorganize, mnaweza wa kufanya vitu. Mnaweza hata kuliambia kanisa, umeme wa mwezi huu tunalipa, renti ya mwezi huu mtuachie, sadaka zifanye mambo mengine. Wamama tumejiorganize, tumejichanga changa, tumefanya 1 2 3. Yaani wamama muwe mnawa surprise wakati mwingine wachungaji na viongozi. Mnawaambia hiki tumejiorganize wamama tunafanya. Maana nyie ni jeshi kubwa. Sasa jeshi mnapigana na nani? Sisi humu hatuna maadui ya kupigana nao. Ni jeshi la kupigana na mabills. Mnapambana nayo, mnayasolve. Lakini pia jeshi ambalo linaandaa tu zawadi zawadi kwa ajili ya wachungaji wao, kuwa surprise. Mama, muwe mnawa surprise viongozi wenu, wanatiwa moyo kwamba tuko na watu kanisani. Wakati mwingine mnawaambukiza na wababa, wakiona mmefanya na wababa wataanza kujiorganize na wao kufanya kitu fulani. Mwisho mtajikuta mnagombaniana vitu. Wababa wanasema tunalipa renti sisi tulishalipa miezi mitatu. Oh, tunafanya hiki. Oh, sisi tulishafanya. Unajua ukiwa na kanisa ambalo wanagombaniana kulipa mabills, kufanya vitu kanisani, wanagombaniana mazawadi kwa wachungaji, yaani unaliona kanisa limechangamka kabisa. Amen. Mko na swali? Maana muda wetu umekimbia. Ili turudi nyumbani na wengine wametoka mbali. Kesho tutakuwa na semina ya viongozi, wale wanaotumika kanisani. Kuna watu mama ambao ni viongozi hapa. Una nafasi kokote kanisani? Mopo? Tutakutana kesho tuzungumze mambo machache kuhusu viongozi. Alafu siku ya posho asubuhi tutakuwa na semina ya wanandoa. Au asubuhi mnaenda kutumika? Kwa tutapatikana. Tupigwe nyundo ili nyumba zetu ziwe sawa. Alafu jioni tutakuwa na semina ya wote. Itakuwa mafundisho ya watu wote. Jumapili asubuhi tuko na vijana, wahamasisheni watoto wenu waje kwenye hiyo semina ya vijana. Si unajua watoto wa huku wanavyosumbua, wanapaswa kupigwa manyundo, kwa sababu nyie hamwezi. Ukikaa koromea kamepiga simu polisi. Sasa mimi hawatapiga. Na wapiga nyundo hapa. Tutonyoke kidogo tutoto. Amen. Lakini mchana tutakuwa na semina ya wote. Kwa hiyo mmesema hamna maswali. Uliza.